Habari mbaya kutoka kwa chama cha CCM chake Samia Suluhu, huku katibu wa mbunge mstaafu wa CCM na mwanachama mashuhuri wa CCM akikamatwa sasa hivi na maafisa huko Tarime mjini. Bonyeza alama ya like kisha chukua sekunde yako moja ama mbili kubonyeza neno subscribe. Sakata la kisiasa limeibuka katika wilaya ya Tarime kufuatia kukamatwa kwa Elisha Samo ambaye ni msaidizi binafsi wa aliyekuwa mbunge wa Tarime mjini Michael Mwita Kembaki. Ukamataji huo ulifanywa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na kuzua mvutano ndani ya siasa za ndani ya Chama cha Mapinduzi cha CCM. Samo anatuhumiwa kuandaa mikutano ya kisiasa bila kibali, bila kufuata miongozo rasmi ya chama iliyowekwa na katibu mkuu wa CCM. Ukiukaji huu unaodaiwa unachukuliwa kuwa ukiukaji mkubwa wa kanuni na nidhamu ya ndani ya chama hicho cha CCM. Mikutano hiyo ambayo inasemekana ilifanyika kabla ya mchakato wa uteuzi wa ndani wa chama hicho imeibua wasiwasi kuhusu haki na uwazi ndani ya kinyang'anyiro cha uteuzi wa CCM katika jimbo la Tarime mjini. Kulingana na mamlaka, mikutano hiyo inashukiwa ilitumiwa kukuza ugombea wa Kembaki kwa njia ambayo inadhoofisha umoja wa chama na uadilifu wa utaratibu. Mzozo unaozingira matukio haya umezidi kutatiza vita vya uteuzi vilivyokuwa na ushindani vinavyohusishwa na wagombeaji wengi wa CCM katika eneo hilo. Mkuu wa TAKUKURU wilayani Tarime DBC Heri Mchume alithibitisha kuwa Samo yuko mahabusu wakati uchunguzi ukiendelea. Uchunguzi huo unalenga kubainisha sio tu ni kwa kiwango gani taratibu za chama zilikiukwa, lakini pia kama Samo alitumia uhusiano wake wa kisiasa kushawishi isivyofaa wajumbe wanaotarajiwa kupiga kura katika chaguzi zijazo za mchujo. Nikirejelea ripoti hiyo iliyochapishwa na kusambazwa na Jambo TV kupitia mtandao au ukurasa wa Facebook, msaidizi wa mbunge mstaafu akamatwa na TAKUKURU Tarime mjini. Mtazamaji, ukipitia pale upande wa Facebook utapata ripoti hiyo nzima kwa ujumla. Wachunguzi wanachunguza hasa madai ambayo Samo aliwasiliana naye na kujaribu kuwahonga wajumbe wa kupiga kura ili kumpendelea Michael Kembaki. Uchunguzi huo unajumuisha kukagua mawasiliano na uwezekano wa mzunguko wa fedha ambazo hazijahesabiwa pamoja na kwamba kiasi cha fedha kinachodaiwa kuhusika hakijawekwa wazi. TAKUKURU maafisa hao wamedokeza kuwa taarifa masuala ya fedha ya kesi hiyo itatolewa baada ya upelelezi kukamilika. Shirika hilo limesisitiza kuwa lengo ni kudumisha uadilifu wa michakato ya ndani ya chama na kuhakikisha kuwa hakuna mtu anayepata manufaa ya kisiasa kwa njia zisizo halali au zisizo za kimaadili. TAKUKURU maafisa hao wametoa onyo hadharani kwa wagombea wote wa kisiasa eneo hilo, ikiwataka kufuata kanuni za chama, sheria za uchaguzi na maadili kama yalivyoainishwa na miongozo na kanuni za kitaifa za CCM. Onyo hilo linakuja huku kukiwa na ongezeko la uchunguzi wa hila za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 Oktoba, ambapo mshikamano wa ndani ndani ya vyama vya kisiasa utakuwa muhimu. Kashfa ya Tarime mjini imefichua hali tete ya mienendo ya kisiasa ya ndani ya CCM ambacho ni chama tawala, na imetoa ishara kali kwa watendaji wa chama kote nchini. Utumiaji wa mbinu haramu wakati wa mchakato wa uteuzi wa ndani unatishia kudhoofisha imani ya umma, sio tu kwa wagombea, lakini katika uhalali wa mchakato mpana zaidi wa uchaguzi. Tukio hili linaonekana kama mtihani kwa jinsi chama tawala kiko tayari kutekeleza nidhamu ndani ya safu yake, haswa wakati kinakabiliwa na ushindani wa kisiasa unaoongezeka na mahitaji ya umma ya uwajibikaji. Zaidi ya Tarime, matokeo hayo yamezua gumzo kuhusu nafasi ya wasaidizi wa chama na wasimamizi wa kampeni katika kuchagiza matokeo ya uchaguzi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanahoji kuwa tukio hilo linaakisi suala pana la ghiliba na upendeleo wa ndani ndani ya miundo mikuu ya vyama vya Tanzania. Ikiwa shughuli kama hizo hazitadhibitiwa haraka, wanaonya mchakato wa kidemokrasia unaweza kufichwa na vita vya kuwania madaraka vilivyofichwa chini ya uso wa umoja wa vyama. Kukamatwa kwa Elisha Samo kunamweka yeye na aliyekuwa mbunge Kembaki chini ya uangalizi mkali, huku maswali sasa yakiibuka iwapo hii ilikuwa kesi ya pekee au sehemu ya mpango mkubwa zaidi wa kunasa uteuzi kupitia mikataba ya nje. Siku zijazo zitakuwa ngumu, huku TAKUKURU ikiendelea na uchunguzi wake na kuamua iwapo itamfungulia mashtaka au kumwachilia huru msaidizi huyo baada ya kumfukuza. Tukio hilo sasa linatishia kuwa maumivu ya kichwa kwa chama tawala cha CCM, huku maandalizi ya uchaguzi yakizidi kushika kasi. Uongozi wa juu wa chama umetakiwa kutoa Kwa umma na kufafanua iwapo chama kitachukua hatua za kinidhamu au kulichukulia suala hilo kama kesi ya kibinafsi. Ndani ya kamati kuu ya chama tawala, vyanzo vinasema majadiliano yanaendelea kuhusu jinsi ya kudhibiti tabia mbovu kama hizo za kampeni bila kuchochea mivutano ndani ya chama. Hata hivyo, kucheleweshwa kwa majibu kunazua dhana kuwa uongozi unaweza kugawanyika ndani ya chama jinsi ya kushughulikia wanachama wanaotuhumiwa kukiuka taratibu. Kashfa hii ya Tarime inaonyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya maadili ya kisiasa nchini Tanzania. Ingawa kura za mchujo za ndani mara nyingi hutungwa kama zana za kidemokrasia za kuchuja wagombeaji wanaofaa, zinazidi kuwa uwanja wa vita vya michezo ya madaraka, utetezi na siasa za pesa. Wanasayansi ama wataalamu wa kisiasa wanaonya kwamba isipokuwa mageuzi ya kimfumo yanaletwa pamoja na uwazi kamili katika ratiba za uteuzi, sheria kali za fedha za kampeni na ufikiaji wa umma kwa kesi za chama cha ndani, watu kama hii waweza kuwa mara kwa mara na kudhoofisha.
Wanaweza
Asasi za kiraia na wasimamizi wa mitaa wa kusimamia uchaguzi mkoani Mara wanavitaka CCM na vyombo vya dola kuhakikisha uwazi katika uchaguzi wa mchujo wa chama. Wanasema kuwa matukio hayo yanazidisha hofu ya umma kuhusu upendeleo na uchakachuaji wa kura, hasa katika mikoa ambayo ushindani wa kisiasa ni mkubwa. Wanaharakati mjini Tarime wametaka vigezo vya uteuzi vitolewe hadharani na kuwepo na mfumo wa kinidhamu unaoeleweka ili kuwazuia wanaotaka kujitokeza kutumia mianya hiyo. Wengine wanapendekeza kwamba wagombeaji wote wanaohusishwa na kampeni zisizo za kawaida wanapaswa kunyimwa sifa ili kuhifadhi imani ya umma katika mchakato wa kisiasa. Wakati uchunguzi huu ukiendelea, hatima ya Elisha Samo bado haijafahamika.
wakasa
Wataalamu wa sheria wanasema iwapo ushahidi wa kutosha utapatikana, anaweza kushtakiwa chini ya sheria za kupambana na rushwa na kanuni za ndani za CCM. Kesi yake pia inaweza kuweka kumradhi kielelezo cha jinsi wasaidizi wa kisiasa wa siku zijazo wanavyofuatiliwa na kuwajibishwa. Wakati huo huo, CCM mjini Tarime inatarajiwa kufanya vikao vya dharura vya mashauriano ili kutathmini athari za tukio hilo kwenye kalenda yake ya uteuzi na wananchi.
na uaminifu.
Jimbo hilo ambalo linajulikana kwa mazingira yake ya kisiasa sasa linageuka kuwa mtihani mdogo wa jinsi CCM inavyosimamia upinzani wa ndani na kudumisha uadilifu wa uchaguzi kabla ya kura muhimu ya kitaifa. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimekuandalia sasa hivi, lakini nikimalizia ama nikitamatisha ripoti ama habari hizi kutoka eneo la Tarime, ningependa unijuze maoni yako kuhusiana na kukamatwa huku na TAKUKURU kwa hivi punde. Ningependa pia uweze kunijuza jambo ambalo unafikiria kuhusiana na tukio hilo upande wa comment section. Vile vile mtazamaji, na kukumbusha tena na nakuomba kwa moyo mkunjufu, bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuwa notified ama kupokea ujumbe ya kwamba habari mpya zimeweza kuchipuka hapa katika Simulizi Media. Vile vile itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa umetusaidia kwa sana mtazamaji. Vile vile pia kumbuka kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika habari zetu mpya ambazo ni habari zinagonga vichwa vya habari na kutrend sasa hivi mitandaoni.